Wewe mpumbavu! Hivi wewe akili zako zinakutosha kweli? Hivi wewe akili zako yani unajiongeza kama mwanaume? Wewe nimekuulizaje hapo kuhusu nani ndoa yako? Yaani mimi nimekuuliza mdogo wangu habari za Dar es Salaam, eh? Habari za mjini. Vipi familia yako, ndoa yako inaendaje? Ukanijibu, oh, kaka, ndoa yangu ni nzuri, furaha ziko tele. Kumbe upuuzi mtupu. Yaani na matatizo chungu uzima unashinda kuniambia mimi kaka yako hapa. Yaani miaka yote hiyo unashinda kuja kuniambia ukweli. Mpaka matatizo yamekukuta. Unanificha mimi, si ndio? Yaani mpaka mke wako anasubutu kuzungumza na mke wangu mimi matatizo yako wewe. Unashindwa kuniambia, si ndio? Sikiliza mdogo wangu, naona wewe umeshanisahau. Nitakuja kukupiga vichwa vya kila rangi. Nitakukumbusha wewe jinsia yako kama ukumbuki. Puuzi wewe. Hebu twende huko nikakutengenezee dawa. Haya, inama hapo. Mnakaa mnatuzalisha zalisha. Mnaenda mjini, hamuagi, hamuongee na wakubwa zenu. Mnapalamia palamia tu wanawake huko. Miaka 7 toka umeondoka nyumbani. Hujawahi kurudi nyumbani mpaka leo umepatwa na majanga huko na matatizo yamekukuta ndio umekumbuka nyumbani. Shenzi kabisa. Puuzi, sikiliza. Nakupa dawa sasa. Nakutibu sasa hivi. Chochote nitachokuwa nakufanyia, wewe unashtuka, sawa sawa? Sasa uende kinyume na ninachokitaka mimi. Wakuu, naomba msaidie kijana wenu. Alitoka nyumbani miaka 7 iliyopita. Hakuwahi kurudi mpaka leo yamemkuta majanga ndo anarudi. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaidie wakuu. Shtuka. Shuka.